Tasagala bigwa bigwa bigwa.
Nadhani unalifahamu jukumu nililokuitia hapa. Uende kuifanya kazi yangu kama ilivyo ada. Mimi naenda kupumzika kwa sasa. Uhakikishe mpaka nitakapoamka ndipo wewe utakaposimama kuifanya kazi yangu.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa
Huwa Bigwa sasa tufiki.
Kwa nini hamfiki sasa?
Huwa sasa tunageuzaga hapa hapa.
Sasa mimi nafikaje huko?
Barabara tu ni hiyo moja kwa moja.
Poa.
Nimekuja kusikiza wito, mtabibu wangu.
Nimekuita hapa pembeni kidogo kwa sababu unaona kuna swala ambalo wewe unalifanya kuwa siri na litakuja kukuletea shida.
Kwa siri? Mbona mimi sina siri yoyote?
Nimemwona mdogo wa mke wako ni mjamzito na ule ujauzito ni wa kwako wewe. Sasa hichi ambacho unakifanya kitakuja kukuletea shida huko mbele. Ninachotaka kukushauri wewe ni kulitatua hili tatizo kabla halijawa kubwa.
Ni kweli mtabibu wangu, hilo swala lipo, na pia nitajaribu kulifanyia kazi ili mke wangu asigundue chochote. Pia ninachokuomba, naomba tufanye siri, asije akafahamu mke wangu.
Mama. Mambo vipi bodifu? Bodifu.
Poa.
Mzima. Vipi, mbona umepoa? Changamka mama.
Ah, ndo nimeshachangamka. Unaona unachokifanya ni kizuri kuchanganya mimi na ndugu yangu.
Stop. Sio hivyo. Kwanza yule nani yule Kulabwa yule. Ana shobo. Kwa sababu gani ana shobo? Mimi ni handsome hiki kijiji chote cha Bigwa. Unaona? Sasa akawa ananilia, "Oh bwaga, nataka nioshe nyota. Oh bwaga, bila wewe siwezi kuishi. Oh bwaga, nataka mabinti wote wanipende." Nikamwambiaje? Stop. Mimi na mpenzi wangu anaitwa Nia. Ninampenda kutoka moyoni.
Aya, na pale mlikuwa mnafanya nini?
Si ndio hapo kwenye harakati za kumkataa? Nimemkataa. Sawa. Kwanza yani yule ana king'ang'anizi yule. Unaona? Sasa chamba kwa mama.
Sawa. Unajua mpaka kukuita hapa pembeni ni kwa sababu pia sitaki uharibikiwe kwenye familia yako. Sipendi mambo ya kuendea kombo. Lakini ninachokiona hapo, una nyota kubwa sana na mke wako na sio yule mdada.
Sawa mtabibu wangu, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa. Naomba ulifanyie kazi mapema sana, usije kupata shida, kwa sababu sitohusika na chochote.
Sawa.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe Namala ng'wano yo watochanganya.
Kitu cha Pepsi. Ha? Unakuja kung'ara tu mtoto. Kama hujakaa sawa? Wazee wa zamani, wewe mtoto mpige na kitenge. Sasa mimi nakupiga na buku.
Kwa hiyo yote yangu.
Tada! Ya kwako tuchukua mama. Sasa njoo pige busu. Changamka. Hayo laza. Bigwa nzima yote ni ensa mimi tu. Wengine wote woo, woo, ni wakaka, ni wakaka. Hawang'ati. Sasa unaenda wapi?
Nenda hapo kibandani.
Twende wote.
Ah ah.
Ah, twende wote.
Hapana, bwana, baki bwana.
Mama mama, wewe ndio ma la mama, ma la mama, twende wote. Tuonana. Huyo ameshereka. Bado yule mwingine. Alafu mimi
Ah, mchokozi huyo.
Kavungwa, mbona umelewa?
Yaani mimi sijaelewa. Kuna mambo yalikinichanganya kwelikweli.
Kitu gani hicho kinakuchanganya?
Shida ni mimi wangu. Alikinitesa kwelikweli.
Kavungwa, Memena tena. Hivi unajua jinsi gani mimi nakupenda? Alafu unamtaja Memena tukiwa wote. Mwenzio roho inaniuma bwana. Mimi naomba tukiwa wote, sitaki kumtaja Memena.
Basi samahani Memena. Samahani mchokozi.
Sawa, usijali. Vipi kuhusu jibu langu?
Kwanza leo nimekuja na surprise yako kwelikweli kweli, alafu kubwa.
Mbona mtu mwenyewe aje sasa? Nishachoka.
Shoga yangu mkitulize basi. Kuwa na subira, anakuja. Tena ndo huyo anaingia.
Mambo zenu?
Poa mzima.
Mimi niko poa. Cha upepo naona unazidi kuwa mrembo, tusijui unakula nini huko kijijini.
Mimi huko unga tu ndo unanipausha. Wewe mwenzangu umetoka mjini umependeza. Vipi zawadi zangu umeniletea?
Zawadi zako au zawadi zetu?
Jamani, msiwe na haraka. Zawadi nimekuja nazo, tena nimewaletea nyote. Lakini hapa sijaja nazo, zipo nyumbani. Kwa hiyo kama tukikutana kwa wakati mwingine nitakuja pia na zawadi zenu.
Alafu Kipunje, wakati nakupokea kule barabarani ulikuwa umesimama na mdada, unamfahamu vizuri?
Ya, namfahamu kwa sababu nilisoma naye, japo alikuwa amenitangulia madarasa kadhaa. Namfahamu vizuri, anaitwa Zuhura.
Maana yule ni mke wa mzee Chendu.
Mke wa Chendu?
Surprise gani hiyo? Yaani basi acha kuna pombe.
Sawa. Haya. Nimekubali jibu lako. Kavungwa wako huyu hapa.
Kavungwa wangu jamani, nakupenda pia.
Nakupenda pia mimi na wangu. Ah, samahani.
Sasa kwani unapenda kumtaja Memena?
Kumlazi.
Hebu kwanza tuachane na hayo. Ehe, nitaamini vipi kama unanipenda?
Unataka kuamini tu.
Hapa inawezekana watu wakawa wanatuona. Mimi ninachotaka nikuombe, twende kwako.
Basi sawa, twende.
Nyie mbona mnanichanganya? Mara shule, mara mke wa Chendu, kuna nini?
Sasa shoga yangu siongee. Si mwambie tu kama unampenda. Sasa utakuwa hivyo mpaka lini?
Shoga yangu si unaona.
Unaona aibu shoga yangu? Yaani unampenda mtu afu unaona aibu. Mwambie tu kweli kama unampenda ajue usa mimi napendwa. Kuliko hivyo unakaa na kijiba rohoni. Sio hata vizuri shoga.
Samani, njoni mara moja. Mimi nina haraka kidogo, ila nimefurahi kuwaona. Kuna ndugu yangu anatokea mjini, kwa hiyo inabidi hapa nilipo nikampokee. Kwa hiyo nikishampokea, nikishaweka kila kitu sawa, tutakutana bondeni, ila sitosahau zawadi zenu.
Aya sawa baadaye.
Aya, kwaherini.
Haya poa.
Sasa ilikuwa na maana gani unitoe nyumbani, uniambie nikusindikize afu hakuna ulichokifanya?
Sasa mimi ningeanzaje?
Sasa unamtakia nini?
Mimi naona aibu mwenzio.
Mbona kuongea kwa watu uko unaongea sana? Kimekushinda kitu gani hapa?
Sasa ungenisaidia, mimi si rafiki yako lakini au?
Eti ningekusaidia. Mbona mengine unaniambia nikusaidie?
Basi.
Tena naomba nikwambie kitu. Huko bondeni unakwenda huko hiyo jioni. Mama naomba kamalize. Yaani ni neno moja tu, nakupenda. Naomba ukalifanya huko. Kesho asubuhi huo mguu wako ukija pale nyumbani kwetu uje na majibu yanayoeleweka. Ukishindwa dada, ushoga mimi na wewe basi.
Haya.
Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Karibuni sana.
Dada, huyu ni rafiki yangu, ametokea mjini. Na sio rafiki tu, ni zaidi ya ndugu, maana alikuwa ni mtu wangu wa karibu kipindi nipo mjini, ni kama mshauri wangu. Kwa hiyo ameona aje atutembelee kwa siku kadhaa alafu ataondoka. Kwa hiyo nadhani tutakuwepo naye hapa.
Sawa sawa. Karibu.
Maana dada, asante sana, nashukuru. Maana da nimefurahi sana, nikasema nije kupaona nyumbani kwa kweli. Hata hivyo nimepapenda mazingira mazuri, maana kupo kimya.
Haya bwana Umiko, mimi nadhani tukaribie ndani sasa.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Wewe. Wapi?
Nenda kumuona Kavungwa.
Wewe si nilikwambia mimi naenda kumuita Kavungu atakuja hapa nyumbani. Eh? Twende huko.
Dada, nenda kumuona kidogo tu, yani kidogo. Nimemisi.
Hivi unajiona wewe ulivyo? Unajiona uko sawa kabisa, si ndio?
Mdogo wangu wewe toka upate matatizo, hujakaa vizuri. Mimi nitaenda kumuita kavungu wako, nitamleta hapa. Nakuomba mdogo wangu, hebu nenda ndani basi.
Dada, mimi ndani siingii kusema kweli. Yaani uzalendo umenishinda kabisa. Yaani nimeshindwa kuvumilia. Wewe mara kwa mara unaniambia unaenda kumleta nimuone. Lakini umleti, uko busy na mambo yako.
Mwanangu, kwa hili tukio ulokuja kunifahamisha, mimi limeniumiza katika nafsi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nakulea kama mtoto wangu na kutegemea kwa kila hali na mali. Sasa leo limetokea tukio hili, mimi nakupenda, najua kivovote muda wote hapa utakamatwa na maaskari na utaenda kufungwa. Nikupe tu ukweli, mimi sio mama yako mzazi, ni mama mlezi. Wewe mlizaliwa wawili kijiji cha Bigwa, na Bigwa ndugu yako pacha wako ametekwa na mzee Chendu, na kwa kutokana na matukio hayo yaliyotokea mpaka umepata usalama wako, na hisi nguvu zako zinasaidia kwenda kwa Chendu, kwa mzee Chendu, na kwenda kumfuata ndugu yako, na utatoka naye. Lakini utapotoka Bigwa usiishi Bigwa. Bigwa kuna watu wabaya sana, au wapinzani wapo wengi kwa ajili ya nyinyi kukupotezeni. Kwa hiyo mchukuzane na ndugu yako, sio kwa kurudi hapa. Hapa amani itakuwa hakuna. Kokote mtakokwenda kuishi mtakuwa na amani.
Mimi siwezi kubishana na wewe. Basi nisubirie nimalize kufagia, tunaenda, sawa?
Dada. Sasa ni kweli mpaka umalize kufagia jamani?
Mia! Emjo.
Abe dada.
Sikiliza, naomba msindikize dada yako. Kwa sababu kaniona labda mimi mzee nitaenda kumharibia huko mambo yake. Msindikize umpeleke kwa shemeji yako. Kuwa naye makini. Nadhani unajua hali yake.
Sawa dada, mimi nitamlinda.
Haya, nendeni, nendeni.
Asante.
Haya.
Bye.
Haya. Wasichana, kuweni makini.
Haya dada.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegano chwa dondo chandolo balyo. Ileta sagala mpigwa pigwa pigwa. Yabizile gagala mpigwa